Haijawekwa lami na ambapo walikuwa wameahidiwa itafanywa ukarabati. Aidha, wametoa wito kwa serikali kushughulikia matakwa yao. Fatime Suleiman na mengi zaidi.
Wakilalamikia kuhusu hasara kubwa wanazoendelea kupata, wakazi wamesema kuwa mashamba yao yameharibiwa wakati wa ujenzi wa barabara, huku mabomba ya plastiki ya kupitisha maji pia yakiharibika na sasa wanakosa maji safi ya matumizi.
Trakta zimeondolewa, kila kitu imeondolewa, tumebaki bila fence, tumebaki bila maji, tumeenda hasara.
Wakazi hao wanadai kuwa fedha za kuweka lami barabarani zilikuwa tayari zimetengwa, lakini hakuna maendeleo yaliyofanyika kufikia sasa.
Tukiangalia katika control and budget report yake inaonyesha kila kitu kilikuwa kimelipwa katika hii barabara.
Wametoa wito kwa serikali ya kaunti kuelezea jinsi pesa za mradi wa barabara zilivyotumika.
So tunaomba gavana wa kaunti ya Meru akuja atueleze kama hii ndio lami anatuwekea au ni nini, na atuambie pesa zile ambazo zilikuwa zinatarajiwa kuweka hii barabara zilienda wapi.
Aidha, wameitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati na kusaidia kutatua suala hilo, wakihofia kwamba maendeleo ya eneo lao yanaweza kuzorota ikiwa hatua haitachukuliwa haraka.
Mimi naomba hii mambo, yule anakaribia president amwambie ile watu mahali alikuwa Ntumburi, hiyo watu wameumia.
Fatime Suleiman, TV47.
Asante sana Fatime Suleiman. Na wafanyabiashara wa vibanda vilivyoko kando ya barabara katika eneo la Kalundu mjini Kitui wameandamana kupinga ubomoaji wa vibanda hivyo. Wafanyabiashara hao wamelalamikia hatua hiyo wakisema kuwa licha ya kupewa notisi ya kuondoka,